Ni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia dondoo katika Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, na tunaangalia dondoo. Usiniambie hujui utamu alionao mtu anayependwa. Swali la a, eleza muktadha wa maneno haya, alama 4. Swali la b, fafanua sifa za mzungumzaji katika dondoo hili, alama 8. Na cha, onyesha umuhimu wa mzungumziwa kuijenga dhamira ya hadithi hii. Kwa hivyo wakati ambapo unaulizwa dondoo, kwanza unapaswa kujua mahali dondoo imetoka, na imetoka ukurasa 19 katika hadithi fupi ya mapenzi ya kifaurongo. Nitakusomea. Pengo gani ilhali una mapenzi ya kweli kutoka kwa wazazi kwako? Najua kilio chako ni kitamu na kilio kitamu hakina machozi machungu. Wewe hujui ninachomaanisha. Anachomoa nchifu kwenye mfuko wa sketi yake na kufuta machozi. Kando ya mapenzi ya wazazi, yapo mapenzi ya mtu mmoja kwa mwingine, yaani mtu na mpenzi wake. Ninamaanisha mahaba. Yana faida gani mapenzi hayo? Ninauliza. Usiniambie hujui utamu alionao mtu anayependwa. Ukiambiwa ueleze muktadha wa maneno haya, unaeleza nani anayasema maneno hayo, anamwambia nani na mahali walipo au mandhari na kichocheo cha kauli hii, au nini kilikuwa kinaendelea wakati mhusika alitaja maneno katika dondoo. Kwa hivyo haya ni maneno ya Penina, anamwambia Dennis Machora. Wamo chumbani mwa Dennis Machora chuoni Kivukoni. Kwa hivyo unaweza kusema wamo chumbani mwa Dennis Machora, au unaweza kusema wamo chuoni, au hata wamo Kivukoni. Zote utapewa ukisema mojawapo. Ni baada ya Dennis kumuuliza faida ya mapenzi ya kupendwa na mtu mwingine. Swali la ba, fafanua sifa za mzungumzaji katika dondoo hili. Kwa hivyo hapa ni sifa za mzungumzaji ambaye ni Penina. Kwa hivyo Penina ni mwenye dharau. Anapomfukuza Dennis kutoka kwenye nyumba waliokuwa wakiishi, anamwambia mtafute mwingine wa hali kama yake, yaani amtafute mwingine ambaye ni maskini kama yeye. Anamwambia potelea mbali mkata we. Pili ni mshawishi. Dennis anapokataa urafiki wake kwa sababu ya kumzidi kiuchumi, anamweleza kuwa moyoni mwake amekuwa na azma ya kumpenda mtu milele ili kumshawishi Dennis Machora kukubali kuwa mchumbawe. Pia ni mpenda makuu. Ni mpenda makuu kwa sababu anamwambia Dennis kuwa hawezi kuolewa na mwanamume asiye na kazi yenye mshahara mkubwa. Hili limemchochea Dennis kuendelea kutafuta kazi ndipo amuoe. Penina ni mdadisi. Dennis anashtuka Penina anapomwita kwa jina lake. Anashangaa jinsi alivyolijua. Hali hii inaonyesha kuwa Penina alikuwa amefanya udadisi hadi akajua anavyoitwa kabla ya kumtembelea chumbani mwake. Ni mbadhirifu. Anatumiwa shilingi 5,000 kila wiki na wazazi wake, hali inayoonyesha tabia yake ya ubadhirifu. Penina ni mwongo. Anasema kuwa mume ni mume hata akiwa gumegume, ila hatimaye anakiuka kauli hii kwa kuvunja uchumba wake na Dennis kwa sababu ya Dennis kuwa maskini. Ni msaliti. Anambembeleza na kumrai Dennis kwa maneno matamu hadi anaukubali urafiki wake, lakini anamsaliti baadaye kwa kuvunja uchumba wao. Penina ni katili.
Ni katili kwa sababu anamfukuza Dennis kutoka kwenye nyumba waliokuwa wakiishi, akijua vizuri kuwa Dennis hakuwa na uwezo wa kupangisha nyumba kwa maana hakuwa na pesa na hakuwa na hata amepata kazi na alikuwa hata maskini. Ni kigeugeu. Penina alipomtaka Dennis kuwa mchumbawe, alimshawishi kwa kumwambia kwamba alikuwa na azma ya kumpenda mtu milele, lakini hatimizi ahadi hii kwa sababu anauvunja uchumba wake na Dennis kwa sababu ya Dennis kuwa maskini. Pia ni mwenye mapuuza. Wazazi wake wanamuonya dhidi ya kuchumbiwa na Dennis kwa sababu ya kuwa maskini, lakini anawapuuza. Na tunaona baada ya kuwapuuza anakuja kujuta baadaye. Penina ni mwenye tamaa. Tamaa ya pesa inamchochea kutaka kuolewa na mwanamume mwenye kazi yenye mshahara mkubwa. Swali la cha, onyesha umuhimu wa mzungumzi wa kuijenga dhamira ya hadithi hii. Kwa hivyo hapa mzungumziwa ni Dennis Machora. Kwa hivyo ukiambiwa unaonyesha tu umuhimu wake. Kule katika kuijenga dhamira ni tu umuhimu, wakati unaonyesha umuhimu dhamira itajitokeza moja kwa moja. Kwa hivyo umuhimu wa Dennis Machora kwanza ni kielelezo cha umaskini. Tunaona anakunywa uji bila sukari kwa maana hana pesa. Na pia unaweza kutoa mfano ule wa analalia mashuka au shuka zilizochanika. Ametumiwa kuikenjeli elimu ya chuo kikuu. Anasoma hadi chuo kikuu, lakini anaposailiwa, anapoenda kutafuta kazi, anashindwa kujieleza. Ametumiwa kusawiri aina ya wanafunzi wanaoingia vyuo vikuu. Dennis yumo darasani ila anateta kuwa haelewi kinachofunzwa na mhadhiri Mabonga. Ni kielelezo cha masaibu ya wasomi. Amesoma ila ametafuta kazi kwa miaka 3 bila mafanikio. Dennis ni kielelezo cha madhara ya utegemezi. Anaishi na Penina kwenye nyumba ambayo kodi inalipwa na wazazi wake Penina. Anapokosa kazi, Penina anamfukuza kutoka nyumba hiyo. Kupitia kwake usaliti wa Penina unadokezwa. Penina anamfurusha kutoka kwenye nyumba alimokuwa akiishi naye kwa sababu ya kuwa maskini, ilhali ndiye aliyekuwa amemshawishi kuwa mchumba wake. Saba ni kielelezo au anatumiwa kuendeleza maudhui ya mapenzi. Kutokana na mapenzi yake kwa Penina, anatafuta kazi kwa bidii ili amuoe Penina kwa sababu alikuwa ashamdokezea kwamba yeye angeolewa na mwanamume mwenye kazi ya mshahara mkubwa. Anafunza mbinuishi kama ustahimilivu. Anavumilia dhiki anazopitia chuoni kama vile uchechefu wa pesa hadi anamaliza masomo yake na kufuzu. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na unieleze ile video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.